Dua za kweli za Watanzania wengi, mimi nawaambia mtaniua mwenda zake mimi.
Ndio.
Dua za kweli za Watanzania wengi ambao wana maisha ya kawaida ya kufanya tu kazi, anafukuzwa na mgambo kwenye maziwa, anaenda huku kodi.
Ndio.
Dua za kweli wanasema Mungu, litokee lolote, hata Magufuli angefufuka huyu mama tungefukuza hata kwa fimbo Ikulu.
Fanya jambo, fanya jambo Mungu.
Yaani ingetokea angefuka Magufuli, tungefukuza hata kwa fimbo.
Ah, angefukuzwa, angefukuzwa muda muda.
Na mimi nachoweza nikasema ni kwamba tunaongea kauli hizi kuonekana kama kauli ngumu.
Ndio.
Mi hata unikate kichwa, ila ndo Watanzania wengi wanachoomba mioni mwao.
Sauti ya Mtanzania hiyo ni sauti ya Mtanzania.
Dua, dua, dua za mioni mwao wanachojisikia wengi ndo hicho.
Ndio, ndio, wengi, asilimia zote.
Wengi sana, wengi. Yaani kama wako watu ambao hawaombi dua hizo, ni wachache sana wanaopiga mwingi.
Ni wahusika.
Tunaweza tukaanzia wabunge, mawaziri, labda wakuu wa wilaya na wengineo. Yeyote aliye kwenye cheo chochote awe anajua hatapata cheo cha juu kwa kumuonea mtu, kuua, kuumiza, kutesa. Atapata kwa sababu ametenda vizuri. Biblia inachosema ukitenda vizuri utapata kibali. Alimadamu mtu unafanya vizuri, we lazima utapanda cheo. Sio hii ya siku hizi ambayo ukionekana una uwezo wa kuupiga mwingi na kuumiza watu na kuto kuwatetea ndo unapanda cheo. Ukionekana unaongea kwa ajili ya watu ndio mbaya. Za kweli za raia wa Tanzania juu ya serikali ya awamu ya 6 au serikali iliyoko na uongozi wake wote. Dua za kweli za raia wa Tanzania wengi, isipokuwa wale tu ambao wananufaika kwa kuwaonea wengi, yani isipokuwa wachache ambao wananufaika kwa njia ya kuwaonea wengi, ndio wao dua zao sio kama hizi ninazoongea, ila kipande kikubwa dua zao, kipande kikubwa. Mimi nafahamu klipu hizi naziongea kwa hatari kubwa, lakini huo unafahamu neno moja. Mimi au babangu Mbarikiwa hatuna vita na kiongozi fulani, hatuna vita na mishahara yenu au ofisi zenu, wala si hatuzitaki. Tuna vita na uonevu. Uonevu isiwe staili ya mtu kupata cheo, uonevu isiwe staili ya mtu kupanda cheo, uonevu isiwe staili ya mtu kubaki kwenye cheo. Kwa sababu kuna mtu mmoja aliongea hivi, mimi nilifanikisha kusudio la kumuua mtoto wako, kwa sababu nisingefanikisha ningekuwa sitoshi. Maana yake kitendo cha mimi kuua ndo kinafanya nitoshe kwenye cheo, au uonevu ni njia ya mimi kubaki kwenye cheo. Sasa kijumla tunayafafanua na kuyaongea haya hata kwa hatari kubwa, ili ijulikane ya kwamba uonevu sio staili ya mtu kupata cheo. Mbili, uonevu sio staili ya mtu kupanda cheo. Tatu, uonevu sio staili ya mtu kubaki kwenye cheo alichonacho.
Ndio.
Kwa maana hiyo, yeyote aliye kwenye cheo chochote awe anajua hatapata cheo cha juu kwa kumuonea mtu, kuua, kuumiza, kutesa. Atapata kwa sababu ametenda vizuri. Biblia inachosema ukitenda vizuri utapata kibali. Alimadamu mtu unafanya vizuri, we lazima utapanda cheo. Sio hii ya siku hizi ambayo ukionekana una uwezo wa kuupiga mwingi na kuumiza watu na kuto kuwatetea ndo unapanda cheo. Ukionekana unaongea kwa ajili ya watu ndio mbaya, ufungwe, mtoto wako afe, ufanyiwe hiki, usumbuliwe na kesi, wakati kesi zenyewe kuna mtu ameshakiri ni mimi nimeishikilia. Manake ni makusudi ya kutaka kuwazima watu wanaoongea ongea kuhusu uonevu, lakini bado ijulikane uonevu sio staili ya maisha. Hakuna mwanadamu ambaye yeye labda yeye ana mikono minne au ana miguu minne. Hii Biblia na Qur'ani vyote vimeandika tuliumbwa na Mungu, na humu duniani wao unajua wote tulijikutamo. Wewe haukumwamrisha mama yako azaliwe awe Mtanzania na ili baadaye wewe uje kuwa rais au waziri. Hamna, huenda tu umefurukuta, na kwa sababu roho mbaya waliokupandikizia wazungu, ulimopita shuleni umechapa fimbo, umeteseka na baridi, baadaye ukienda juu kazi yako inakuwa ni kulipa visasi kwa yeyote aliyeko chini. Sasa nimeongea yote ni kwamba Nikienda mbele nisisahau, kwa sababu yananiumiza sana. Ila dua za kweli kabisa za wananchi wengi wa Tanzania. Nimekwambia kuna siku nilipita kwenye video moja ya Mama Samia Facebook, nilikuta comment nyingi sana, huyu mama haumwi tu, silitokee lolote afe. Jamani, mimi siongei ya kwangu, nasema hivi, piteni kwenye video za Samia Facebook mkitaka, hata mimi mnitafute niwatumie screenshot. Dua za kweli za Watanzania wengi. Ndio maana ile akaunti ya Ikulu Tanzania mmeifunga comment, kwa sababu ile mlijua watu wangekuwa wanatukana matusi ya nguoni, sio wangekuwa wanasema rais huoni tozo, wangekuwa wanatukana. Yani watu mioyo yao sasa hivi imejaa hasira, imejaa hasira, imejaa namna, kwa sababu kila wanakogeuka ni kuonewa, kila wanakogeuka mpaka wanajiuliza, Mungu, tulikosa nini Watanzania? Tulikosa nini? Tulikosa nini? Na of course hata tukisema kwamba tunamkumbuka Magufuli, mtu anaanza kusema usinifananishe mimi na Magufuli. Hatukumbuki Magufuli jina Magufuli. Tunakumbuka Magufuli aliyofanya. Nilikwambia kwenye clip ya jana kwamba rais sio lile jina, zile herufi. Rais kuwa kwenye nafasi fulani ni yale unayofanya. Yale unayofanya yataonyesha kama kweli wewe ndio uko kwenye hiyo nafasi, unafaa kwenye hiyo nafasi, au wewe ni mchumia tumbo na ni mfanikishaji wa makusudio ya wazungu, kwa sababu ndio viongozi tulionao. Mimi niwaambie kweli, mimi mtanidhuru, mtanifunga, mtaniua kama babangu, lakini kwa haya yanayoendelea, kama watu kukaa kwenye vyeo, kutosha kwenye vyeo ni kuua wenzao ili watamalaki. Mimi nasema ninachokijua, dua za kweli za Watanzania wengi wanasema, Mungu tukumbuke Tanzania, tukumbuke Tanzania, tukumbuke, kwa sababu ukitaka kuanza kuanzisha biashara, kodi kila kona, ukitaka kufanya. Mimi najiuliza swali, wewe unaanza biashara haujapata faida bado, yaani hata hela ya pango ya kile chumba una fight, ila kusajili kampuni 600,000. Jamani, sijatengeneza faida. Mngesema 600,000 katika pesa, yani mngekata percent katika pesa nitakayopata, lakini napangiwa kodi katika pesa ambayo sijaipata bado. Manake nikatafute au nikaibe au niende kokote nikakope. Na ndo maana sasa hivi wengi kukopa inaonekana ndo njia ya kuanza biashara, lakini uhalisia sio kweli. Tungeweza tu kulima kama mboga kama nini, tukapata fedha ndogo tukaanza biashara, lakini kwa kuwa nikianza tu watu wa jiji, TRA, nani nani nani, mimi nikwambie kilio cha kweli cha kweli cha ndani ya moyo cha Watanzania wengi wanasema litokee lolote, litokee lolote, huyu kiongozi aliye juu aondoke tu, kwa sababu pamoja na kwamba wako wengi huku, na mimi nimejipanga nitaimba wimbo wa kiwanaharakati ambao nadhani kwa huo huenda mtaniondoa duniani. Nimejipanga kwamba hapana, sisi Watanzania tulikuwa tunachagua Magufuli, sio Magufuli alipita kwa asilimia sijui 90 na ngapi, hatukutegemea tuje tutokee huku. Alafu ukweli ni kwamba hata tuliopiga kura si hatukuchagua Samia, kuna mtu tulimchagua, tulimwamini, lakini kwa sababu katiba inachosema ni kwamba akiondoka yule mtu aliye chini yake ndo atakaimu majukumu, atafanya yale majukumu. Ila kwa bahati mbaya sana ni kwamba hata yule aliye chini yake alikuwa na makusudio mengine. Ndio maana nimekuambia kuna viongozi waliwekwa kwenye nafasi fulani, walikuwa na utendaji fulani, alipoingia yule aliye chini yake alibadili karibia wote, alibadili asilimia kubwa yao. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimejiuliza sana hii kauli ya unaupiga mwingi, nimejiuliza sana imetokea wapi unaupiga mwingi?
Anaongea wazi.
Sijajua. Mimi siamini ule ukweli wa moyoni, siamini kwamba Rais Samia anafanya mambo ya wazi yanayoonekana zaidi ya Magufuli. Lakini mbona enzi zake mwenda zake tulikuwa tusikia anaupiga mwingi?
Kusikia.
Au hii maana anaupiga mwingi au ni maana yake anaiba nyingi sana? Kama anaupiga mwingi maana yake ni anaiba nyingi sana. Hiyo mimi nakubali.
Tena zaidi.
Anaiba nyingi sana sana, yani sasa hivi ni kura tu zozote, hakuna ambaye anakubana. Unajua wajuu akishakuwa ni mzee wa ruksa, basi huku chini watu wote wanajiachia, wanafanya wanayotaka. Ndio kama hivi unasikia kuna mtu mtoto wake ameuawa, wewe ni rais hauchukui hatua yoyote. Dua za kweli za Watanzania wengi, mimi nawaambia mtaniua mwenda zake mimi. Dua za kweli za Watanzania wengi ambao wana maisha ya kawaida ya kufanya tu kazi, anafukuzwa na mgambo kwenye maziwa, anaenda huku kodi. Dua za kweli wanasema Mungu litokee lolote, hata Magufuli angefufuka huyu mama tungefukuza hata kwa fimbo Ikulu. Yaani ingetokea angefuka Magufuli, tungefukuza hata kwa fimbo. Na mimi nachoweza nikasema ni kwamba tunaongea kauli hizi kuonekana kama kauli ngumu. Mi hata unikate kichwa, ila ndo Watanzania wengi wanachoomba mioni mwao, dua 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 za mioni mwao, wanachojisikia wengi ndio hicho, wengi sana, wengi. Yaani kama wako watu ambao hawaombi dua hizo ni wachache sana wanaopiga mwingi. Tunaweza tukaanzia wabunge, mawaziri, labda wakuu wa wilaya na wengineo huko, ila wengine sisi ambao kifurushi kilikuwa 20,000 ibi 15, sasa hivi 20,000 ibi 9. Si nasema Mungu litokee lolote, kwa sababu mawaziri hawa hata tukiongea hawasikii, hawasikii Mungu. Si tusingetamani wafe wala wapigwe, lakini kwa nini hawasikii? Wana shingo ngumu. Piga pigo jingine wasikie, wana shingo ngumu sana. Kwa nini hawasikii? Bwana, tumeshaacha kuongea hayo. Maidia, mimi nikwambia, hata usipoongea utakufa kinyumbu, utakufa kinyumbu. Huenda kila siku unafukuzwa na mgambo, unaishia tu kukimbia na nguo. Sio wengine, ni kweli huenda hatufanyi kazi ya kufukuzwa na mgambo, lakini uonevu sio staili ya maisha. Huwezi ukawa jirani yako anaumia, anateseka, wewe unasema mimi sio mimi nayeumia. Anayemtesa jirani yako na wewe atakuja kutesa. Kwa nini mnaongea sana kifo cha mtoto Mbarikiwa? Aliyeua mtoto Mbarikiwa na kwako wewe au wewe mwenyewe unayesema kwa nini mnaongea sana, mnapingana serikali. Kuna nyumbu mmoja jana akanitokea mtandaoni, acheni kuhubiri kuhusu serikali, msipingane serikali, hubirini dhambi. Okay, dhambi mipaka yake ni ipi? Kwa hiyo usalama wa taifa akiua mtoto hajatenda dhambi, ila raia akiua ndo ametenda dhambi. Pumbavu! Dhambi, kuna watu fulani akifanya dhambi na wafanya dhambi. Usalama wa taifa au mtu mwenye nafasi kubwa akionea watu sio dhambi, ila akifanya raia wa kawaida ndo dhambi. Hubirini watu waache dhambi, ndo tunahubiri waache dhambi, waache kuua, waache kuonea watu, ndo dhambi hizo. Wewe dhambi zipi unazijua wewe? Dhambi zipi unazijua wewe? Waache dhambi, si ndio dhambi hizo? Au si imeandikwa usiue? Tunaposema mtu aliyeua, tunavyomwambia aache tabia ya kuua watu ili apate cheo, sio dhambi hizo? Au tunahubiri waache nini hapo? Dua za kweli za Watanzania walio wengi wanasema Mungu litokee lolote kwenye nchi yetu, tukumbuke, tukumbuke. Nisome kidogo maombolezo ya Yeremia, ambayo Yeremia mahali fulani alikuwa anaomboleza juu ya Israeli ambavyo wako utumwani na wanaishi kwa ugumu wa namna mbalimbali, akawa anaomboleza Mungu, tukumbuke, tukumbuke Mungu, tukumbuke ili kwamba angalau kidogo tuone jua na sisi, tuone jua na sisi. Hapana, nasoma. Nashukuru sana. Tuone jua na sisi, kwa sababu haya mambo yaliyoandikwa kwenye Yeremia 5 haya ndio yanayoendelea Tanzania na kwenye nchi nyingi za Afrika. Unasikia Kongo walimuua ile aliyekuwa na fight ukombozi Tanzania. Okay, wasema bwana, wewe unasema wamuua Magufuli, nani amemuua? Haya, simjui, amekufa mwenyewe. Haya, amekufa mwenyewe, amekufa mwenyewe. Ila tunahenya baada ya kufa mwenyewe Magufuli amekufa na ugonjwa wa moyo, lakini tunahenya. Maombolezo 5 mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka iliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Ndio maana unasikia royal tour, royal tour, baadaye unasikia na ndege nayo imekuja kufanya royal tour, imekuja ndege kufanya royal tour, inaondoka na pembe za ndovu za nini. Tanzania tuna utajiri kede kede, Yaani maeneo yote kuna nchi hazina bahari. Sikia, tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu kwa uziwa. Wafuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Unatafuta hela wewe, ila ili uuze hayo maziwa ni mpaka ufukuziwe na mgambo na upigwe virungu. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, sio tu jasho, yani jasho ambalo jasho pia unafanya kazi pale pale, kuna virungu, kuna kuteswa. Wapendwa, wapendwa, tuongee nini? Tuongee nini? Tuongee nini? Sijui niseme wewe machinga akiwa pale barabarani, wewe anakukataliaje wewe kutembea na V8 yako? Wewe V8 yako, kuna maeneo mengine angalau tungekuwa mnawaacha watu mwe mnaupiga mwingi na sisi tuendelee kuabudu kwa huru, lakini mnaupiga mwingi na tunaoabudu hii tuache bangi, mnakuja kutubana. Mnaupiga mwingi na tunaofanya biashara mnatubana, machinga ondoke, mnaweka mgambo. Wakati huo tukirudi huku vifurushi mmekata kwenye umeme, tozo ya nyumba, yaani kila kona mna mpango wa kutuwekea stress, stress. Vyakula vinapanda bei, mafuta ya kupikia ya magari, nauli, yaani sio mnataka tufe, sio tujifikie. Vyovyote vile, mtu wa Mungu, utaenda kusoma mwenyewe Maombolezo 5, tamalizia. Lakini mimi nikwambie dua za kweli za ndani ya mioyo ya Watanzania wengi ni kusema Mungu, litokee lolote ndani ya nchi hii, litokee lolote, yani lolote, njia yoyote ya Mungu kutuondoa hapa, itumie hiyo njia yoyote, hata ikiwa ni njia ya kuwa manyang'au fulani wanaopiga mwingi, itumie hiyo, itumie hiyo, hata ikiwa ni njia ya wao kuumwa ugonjwa mkali wakalazwa hospitali muda mrefu, ikaonekana hawawezi kuendelea na majukumu yao, au akapoza upande mmoja tu, akapoza akawa hawezi kutembea. Njia yoyote, yani njia yoyote, iwe ni kwa njia ya Magufuli kufufuka, sawa, njia yoyote, yani njia yoyote ile, kwa sababu tulipo tumeteseka. Ukiona sisi tunaongea ni tumejilipua, wako watu wanaumia, Wanakaa kimya, wanaumia wengi, Wanakaa kimya.
Sana. Sauti ya wengi.
Lakini mimi nikwambie, dua za kweli za ndani ya mioyo ya Watanzania wengi ni Mungu litokee lolote ndani ya nchi hii, walau tutoke kwenye giza hili nene. Hasa usije ukajiona sifa kuupiga mwingi huku watu wanakuombea mabaya. Hapana. Kwa vyovyote vile, sauti ya wengi au dua ya wengi, Mungu uko wakati atasikia kilio chao kama alivyosikia kilio cha wana wa Israeli. Ongea mawili matatu.
Nisiseme sana kwa sababu amesema mengi ndugu yangu hapa, kaongea mengi ambayo ni hakika na ni kweli.
Naam. Naam.
Kama tu tusipoyafuata haya ambao tunaitwa viongozi au tunaitwa mamlaka, tukapuuzia vilio vya Watanzania, amini kabisa damu yao itatoka mikononi mwenu.
Naam.
Ni Watanzania wengi ambao wanalia kama alivyosema, ni wengi sana. Yaani ukikuta tunaongea hivi, si kana kwamba tunaongea tu, tunaona vilio vya watu, tunaona masumbufu ya watu wanaopitia. Kwa amini kabisa, mtu yeyote unayehusika na jambo lolote, kama ni mtu wa mamlaka, kama ni mtu yeyote, basi fanya uwe sababu ya watu wa hali ya chini kupanda juu.
Naam.
Kwa sababu leo ukitesa machinga, leo ukitesa watu wanaozungusha biashara yote, hao watakula wapi? Watapata wapi hela? Kwa sababu wanategemea pale pale kupata hela. Kwa hiyo amini kabisa, mtu wa Mungu, wao ili wapande juu wanategemea wafanye ile kazi ya chini ili wapande juu. Wewe mwenyewe usingekuwa na kazi, ungefanya kazi ya chini, ungesumbuliwa kama wao, inawezekana ungekuwa unalia kama wao. Kwa hiyo sasa fanya jambo, fanya lolote ili wale walio chini wasilie na kunyenyeka au wasiteseke. Kwa hiyo nisiongee mengi, mengi ameongea ndugu yangu, lakini yote katika yote Mungu tunasema afanye jambo katika nchi hii ya Tanzania.
Ili hali inayoendelea sasa ibadilike, igeuke, kwa sababu ukiangalia masumbufu ya watu wa Mungu wanaopitia, hususan mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anayopitia, mtu wa Mungu hakustahili kupitia haya, hakustahili. Yaani ukiangalia kwa alikotutoa sisi, hatukustahili sisi kuwa hivi. Katuokota kwenye mazingira mengi mabaya ya chini, lakini katufanya kuwa watu mpaka tukikatisha mazingira tunaonekana ni watu. Kwa sasa ni nguvu kubwa anayoitumia, jitihada, anajinyima kwa mengi, anajihatarisha kwa mengi ili kumsaidia mwanadamu. Lakini wanadamu mmekuwa sababu ya yeye kwanza kusumbuka leo kila siku mahakamani, na mnamsumbua bila sababu ya msingi. Ukiangalia hana kosa, kosa hamna ambalo litamfanya aanze kuhangaika mahakamani saizi ama afungwe kwa sababu ya maisha anayoishi. Anaishi, anapigania haki, anausimamia utu ili utawale katika nchi hii. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba Mungu fanya jambo katika nchi hii ili ukweli usimame, haki itawale. Na tunaamini kabisa kwamba kuna nyakati zitafika nchi hii itaongozwa na mwenye haki.
Naam.
Nchi hii itatawaliwa na mwenye haki ili watu wote tuishi sawa. Nisiongee mengi. Naamini kabisa tutaona kwa nyakati zingine ambazo Mungu atatupa neema.
Amen. Hii ni sauti ya watoto wa mtu aliye kutoka nyikani, na tunawaahidi jambo moja ya kwamba hata mkimwondoa, mwe mnajua bendera hii ambayo tunavaa, tunaamini Tanzania kuwa nchi ya haki. Vinginevyo basi damu zetu zitamwagika ndani ya nchi hii. Hatutakimbia, hatutajificha, tutasema wazi wazi. Hivi ninavyorekodi klipu leo, niko Mbeya, niko kwa babangu, nimekuja kupata roho alionayo, roho ile ile ambayo wenye mamlaka mlivyokuwa mnaupiga mwingi aliongea. Mimi nitaongea, nitaongea na tutaongea. Kwa hiyo hii ni sauti ya watoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana. Siamini uovu ni staili ya kuisha. Siamini uovu ni staili ya kuishi. Aminini kuishi katika wema, katika haki, kupanda vyeo, kupata vitu katika haki, katika wema. Kristo awe pamoja nanyi kwa jina la Yesu, amen.
Kusanya tu matoleo kwa watu waliovuruga.